Simu unaojaza mkoba unakuwa ni mtu mashume. Ndiposa nakukaribisha katika awamu ya pili, tuzidi kudadavua yaliyojiri viwanjani. Studioni bado ninaye Shehe Ba Mdogo, huyu si mwingine bali ni Edgar Wabwire, atakuwa anazidi kututoa nta sikioni kuhusiana na yaliyojiri huko Cameroon, ikiwa ni dimba la AFCON. Tayari tumeshuhudia kwamba kuna mataifa ambayo yamekwisha fuzu, Shehe. Cameroon ni mojawapo ya mataifa na huyu ndio mwenyeji wa dimba hili. Vile vile kunaye Morocco na Nigeria. Ila ni yepi ambayo kufikia sasa ameweza kupunga? Manake tumemaliza mkondo wa mechi za pili katika makundi.
Kikweli nitamzungumzia kwanza huyu Cameroon. Wajua siku zote wanasema kwamba mcheza kwao hutuzwa na kuweza kutunzwa, na ni ishara tosha kwamba Cameroon ameweza kuonyesha ubabe wake katika mashindano haya.
Naam.
Wengi hawakuwa wanampigia upato sana kuweza kushamiri katika mashindano haya, ila kikubwa katika mashindano ya AFCON ni refari Janny Sikazwe. Huyu ni refari wa katikati ya uwanja aliyemaliza mtanange katika dakika ya 85 na 89 mtawalia. Jambo hili litaingia katika vitabu vya kumbukumbu, ila kitu ambacho kinanichusha sana ni kwamba vyombo vya habari vya Ulaya vilitia msisitizo kwamba huyu refari mbona kafanya vile, na mwisho wa siku vitu hivi tunaona kwamba vimeweza kutokea. Kwa mfano mwaka jana tarehe 25 Aprili, naona kwamba katika mtanange dhidi ya Granada na Sevilla, refari wa katikati ya uwanja aliweza kukamilisha mchuano katika dakika 88, na jambo hili alikuweza kuzungumziwa sana kwa sababu ni Muingereza yule. Yule ni mtu ambaye tunaweza sema kwamba ana rangi ya Kiingereza, ila vitu hivi vinapofanyika hapa Afrika, vyombo hivi vya habari vinataka kutuonyesha kwamba tuweze kuonekana kwamba Afrika hatujafika vile viwango vya kuweza kuendesha mechi, na ni kitu ambacho si kizuri sana.
Naam. Naam. Labda unapozungumzia timu ya Cameroon na refari yani kuweza kuleta mtafaruku kidogo, ni kuuliza kuhusiana na hili. Je, jambo hilo linaleta maswala kuhusiana kwamba dimba hili la AFCON ni dimba ambalo kidogo ni la hadhi ya chini?
Wajua, hivyo ndivyo nikidhani kwamba vyombo hivi vya habari vinataka kuisawiri AFCON ikaweze kukaa katika macho yao kwamba ni dimba ambalo halijafika vile viwango. Ila Makali, wacha tuambizane ukweli kwamba hamna kitu kikubwa zaidi ya mchezaji kuweza kuvalia jezi ya timu na kuingia pale uwanjani na kuweza kusakata mechi.
Naam.
Wajua AFCON ndio tunaweza sema kwamba ndio kombe la dunia la huku Afrika, na nikidhani kwamba vyombo hivi vya habari twafaa kuvikashifu kwa sana, kwa sababu vitu vingi vizuri vinaendelea katika dimba hili la AFCON, ila hakuna mtu ambaye anazungumzia. Kwa mfano huyu mshambulizi Abubakar wa Cameroon amepiga mabao 4, hawamzungumzii sana, wanazungumzia tu mambo ambayo ni hasi katika mchuano mzima wa AFCON.
Naam, umemtaja Abubakar Vincent, huyu mchezaji wa timu ya taifa Cameroon, vile vile ndio nahodha wa timu hiyo, na umeona kwamba ameweza kufunga takriban mabao 4 hadi kufikia saa hii leo, na ni kwamba ukiangalia katika miaka ya hivi majuzi wachezaji ambao wameibukia kuwa wafungaji bora hawajakuwa wakifunga mabao mengi. Hatua ya makundi tayari amekwisha tia kimiani mabao 4 ikiwa amefunga penalti 2. Unadhani kwamba ni moja kati ya wachezaji ambao utapiga upato kuweza kutoa taji la mfungaji bora?
Wajua mie kikweli Makali sitakwambia kwamba penalti ni bao, ingawaje watu wanasema kwamba penalti ni bao rahisi, ila penalti mwisho wa siku ni bao. Tunaona kwamba baadhi ya wafungaji bora wameweza kupiga hizi penalti, na mimi nampigia sana huyu Abubakar Vincent Upato kuweza kutoa mwanamwali huu wa mfungaji bora, ikizingatiwa kwamba miaka yapo awali, kwa mfano dimba la AFCON mwaka uliopita, Odion Ighalo akiweza kuchukua mwanamwali huyu wa ufungaji bora hakufikia hata mabao 5.
Naam. Naam.
Inakuonyesha kwamba huyu ashafunga mabao 4. Inakuonyesha vipi? Inakuonyesha kwamba akiongeza pengine mabao 2 atakuwa anatua mwanamwali huu. Ila kwa sana tuweze kuwaangazia nyota wawili wa Liverpool, namzungumzia Mohamed Salah na Sadio Mane. Hawa ni wachezaji ambao wanaweza piga mabao zaidi ya 3 katika mechi moja. Hivyo basi bado tunaweza sema kwamba ni mapema kuweza kuamua kwamba huyu jamaa atakuwa anatua mwanamwali huu wa mfungaji bora.
Naam, Shehe, tunaarifiwa siku zote kwamba palipo na riziki hapakosi fitna. Tunaona kwamba kila mwamba ngoma anajaribu kuvuta upande wa kwake. Mwisho wa kwisha tunaona kwamba wachezaji vile vile wanakosa nidhamu, na tumeshuhudia hata mchezaji wa Ghana kuweza kupata kadi nyekundu. Labda nidhamu ya wachezaji katika kipute hichi na viwango vya mchezo umechukulia vipi?
Kikweli bado kazi ipo. Kulingana na nidhamu bado tuna amali kubwa ama tuna Tuna vitu ambavyo tunafaa kuvifanya kwa sana kulingana na nidhamu ya mchezaji.
Hatua. Naam.
Wachezaji wa Afrika wanafaa kupewa ile elimu kwamba nidhamu siku zote ni kila kitu. Na nikidhani kwamba karne hii ni karne ambayo hatufai kukuwa tunasisitiza vitu ambavyo kikweli ni vitu ambavyo hawa wachezaji wanafaa kukuwa wanavijua.
Naam.
Ila mwisho wa siku nadhani kwamba hawa wachezaji watakuwa wanajifunza kwamba ile nidhamu ni kitu cha muhimu sana.
Naam. Algeria hiyo jana waliweza kuadhibiwa na Equatorial Guinea bao 1 kwa ufe. Mwelekezi wangu akiweza tu kutupatia baadhi ya matokeo za mechi ambazo zimeweza kupigwa ndani ya AFCON, na ni kwamba kuna mataifa ambayo wengi walitarajia kwamba wangeweza kushamiri vilivyo, lakini unapata mwisho wa kwisha kwamba timu kama Sierra Leone ambayo wengi walisema kwamba hawa ni underdogs katika ile lugha ya Kimombo waliweza kupiga sare dhidi ya Ivory Coast. Kuna mataifa ambayo pia kama Uhabeshi walianza vizuri dhidi ya wenyeji hawa Cameroon, lakini wakaweza kupoteza. Labda mataifa ambayo unaweza kuyapigia upato hadi kufikia sasa ni yepi ambayo unaweza sema kwamba wanaweza kuibuka kusonga hatua, kufika hatua ya fainali?
Kikweli nitamzungumzia kwanza huyu Cameroon. Cameroon kwanza ameweza kushinda mechi zake zote ambazo ameweza kushiriki.
Naam.
Inakuonyesha kwamba amekuja hapa kwa minajili ya kuweza kuwaonyesha mashabiki wa nyumbani kwamba hawajapoteza kitu kuingia katika viwanja kutazama mechi zao.
Naam. Naam.
Wa pili ni mzungumzia huyu Nigeria. Ikumbuka kwamba Nigeria aliweza kumchabanga Misri bao 1 kwa mbaufe, bao lililofungwa na Iheanacho anayecheza kule Leicester City.
Naam.
Inakuonyesha kwamba Nigeria vile vile wana kitu ambacho wanajaribu kukionyesha katika mashindano haya. Na nimzungumzie vile vile, nitamzungumzia huyu Misri vile vile, Misri ambaye ana yule Mohamed Salah. Hatujaweza kumtoa nje katika mashindano haya. Nadhani kwamba yule vile vile atakuwa anatamba. Na nimzungumzie Senegal. Senegal ni kikosi ambacho kimekamilika, kikosi ambacho kuanzia kwa yule mlinda lango mpaka pale kwa mshambulizi ni kikosi kilichokamilika. Wengi wanasema kwamba ni ile ni PSG ya Afrika.
Naam.
Inakuonyesha kwamba wengi walikuwa wanaipigia upato kuweza kushamiri, ile ni mapema sana, ila kwa sana tumwangalie Cameroon, tumwangalie Senegal na vile vile tukaweza kumwangalia huyu Misri.
Unapoangalia matokeo hayo, labda timu ya Senegal umeitaja sana Shehe, na ni timu ambayo pia kama namsikiza Peter Drury huyo wa Uingereza anasema hata Mendy hajashiriki mechi yote hadi kufikia sasa.
Na kikweli Mendy hajaweza kushiriki, nikidhani kwamba ana virusi vya uviko 19 kama sijakosea, ila kile kikosi ni kikosi kilichokamilika, hata kukosekana kwa Mendy hapajaharibika jambo.
Naam. Naam.
Unapoangalia wale wakabaji, ni wakabaji ambao wamekuwa katika mitanange hii kwa miaka na mikaka na wana tajriba ya kutosha kuhakikisha kwamba wanapata matokeo kwa kila mechi wanayoicheza.
Naam. Naam. Ulimtaja awali Mo Salah, mchezaji wa timu ya Liverpool ambayo inashiriki ligi kuu nchini Uingereza, na hivi wikendi hii ameweza kurejea katika mechi na kuweza kufunga katika dakika ya 68. Labda wengi kwenye mitandao wamesema kwamba ni kana kwamba Misri walikuwa tu wanaheshimu kalenda ya AFCON kuweza kushiriki dimba hili, manake walitarajia kwamba wangekuwa na alama 6 hadi kufikia sasa.
Wajua kitu ambacho kinanipendeza na mchezo wa soka ni kwamba hauwezi kusema matokeo yatakuwa vipi kabla mchuano ukaweze kuchezwa.
Naam.
Wale waliofanikiwa kuingia katika madarasa ya Kiingereza watakwambia kwamba wale underdogs katika mchuano huibukia na zile surprises ambazo wengi hawakutarajia.
Naam.
Wengi walitarajia kwamba Misri watakuwa wanampiga mtu zaidi ya mabao 3 wakiweza kusonga. Ni jambo ambalo halikuweza kufanyika, na wengi wakamsuta sana Mohamed Salah kwamba ni mtu ambaye anajituma tu katika ligi kuu nchini Uingereza.
Naam.
Ni kitu ambacho tuzidi kutazamia kwamba atakuwa anafanyaje ama atakuwa anachezaje katika michuano ambayo inakuja.
Naam, Shehe, tutendee wawili watatu haki kwenye mtandao wa Twitter. Manake unaarifiwa kwamba kuna wengi ambao wanapigia upato baadhi ya timu kuweza kushamiri. Hebu tuangalie at Junior Dogo, huyu anasema vipi? The Niger boys are taking it home this time. Lugha ya kuombea bana, anasema kwamba Nigeria na upiga upato Nigeria kuweza kushamiri. Huyo ni Junior Dogo kwamba the Niger boys are taking it home. Shehe, Nigeria huyu hata Mwango Kwano amesema kwamba ni moto kuotea mbali.
Kikweli Nigeria ni moto wa kuotea mbali, alionyesha ubabe wake katika mashindano haya na kwa kuweza kumwadhibu Misri bao 1 kwa mbaufe, bao lililofungwa na Iheanacho.
Naam.
Inakuonyesha kwamba Nigeria vile vile ni timu ambayo tuitazame sana, ila ni mapema sana kuweza kusema kwamba atakuwa anafanya nini. Wacha tuingie katika raundi ya 16 tuone atakuwa anaweza kuwekwa na nani na atakuwa anachezaje pale. Kutokea pale tutakuwa tunasema kwamba Nigeria atakuwa anaweza kufanya nini katika mashindano haya ya AFCON.
Naam, hebu tumpate huyu mwingine alikuwa ni Askofu kama sijakosea. Kweli Duncan Askofu anasema vipi? Senegal is everyone's darling but Anasema kwamba Morocco, Senegal is everyone's darling but watch out for Morocco. Anasema kwamba Morocco ni moja kati ya timu ambayo pia inatazamiwa kwa jicho lingine.
Kikweli Morocco ashaweza kufuzu katika hatua ya raundi ya 16 na wengi hawakutarajia kwamba watakuwa wanaweza kutamba, ikitarajiwa kwamba yule Hakim Ziyech kutoka Chelsea hakutua katika mashindano haya ya AFCON, na kwamba wengi walikuwa wamebashiri kwamba Morocco wataweza kusuasua kwa kukosekana kwa Hakim Ziyech, ila kocha na wachezaji kwa ujumla na ile mentality ya pale katika dressing room ya Morocco inakuonyesha kwamba hawamhitaji mchezaji mmoja kuweza kutamba katika mashindano haya.
Naam, tutarajie fainali ambayo itajumuisha timu ambazo zinakaa ama zitakuwa zinacheza soka vipi? Maanake tumeona mechi za AFCON kidogo ni kwamba mataifa yanafunga bao moja ya kwenda kuziba, yaani wanacheza ule mfumo wa kuziba sana.
Wajua, unapozungumza swala zima la kuziba unanikumbusha sana kocha wa Manchester United alipotua katika Old Trafford.
Naam.
Alituambia kwamba anacheza na mfumo wa pressing.
Naam.
Wengi walifanyia mzaha kwamba ni Gengetone pressing. Ila kwa swali lako ni kwamba kikweli mfumo wa mchezo wa Afrika ni mfumo wa kubana, si mfumo wa kutanua uwanja, si mfumo wa kuweza kushambulia na kufunga mabao.
Kushambulia.
Inakuonyesha kwamba hawa wachezaji kwa mara mingi huweza kuogopana. Pili, hawa wachezaji wanatumia maguvu mengi katika kucheza mechi hizi. Afrika katika soka watu wengi huweza kutumia yale maguvu kwa sana. Inakuonyesha kwamba fainali tutashuhudia fainali ya pengine bao moja kwa mbaufe ama mabao 2-1, haitazidi pale, kwa sababu hawa majamaa wanakaba sana, inapelekea wale washambulizi kutofunga mabao mengi. Hata unapoangalia katika hizi mechi watu ambao wamefunga zaidi ya mabao matatu nikidhani kwamba ni yule Cameroon tu na yule naam, yule Tunisia.
Tunisia vile vile ameweza kufunga. Naam.
Inakuonyesha kwamba wengi wanakaba, wengi wanakaa nyuma, wengi wanaenda pale kuna kilisare.
Naam. Dimba hili la AFCON tutafanya vipi iliweze kudhaminiwa na mataifa ya kigeni? Manake kwenye mitandao ya kijamii tumeweza kustua sana mkufunzi refari wa katikati ya uwanja kuweza kumaliza mechi kabla ya muda kuweza kutamatika. Vile vile tumeshuhudia nidhamu ya wachezaji kuweza kuboronga uwanjani. Tumeona kwamba mchezo hamna mabao. Labda ni yepi ya kuangaziwa kuhakikisha kwamba dimba hili katika miaka ijayo litaweza kudhaminiwa?
Cha kwanza kabisa ni yale mauzo. Twafaa kuuza dimba hili la AFCON kule Uingereza, tuonyeshe Waingereza kwamba Afrika tuna vipaji, Afrika tunaweza.
Naam.
Mauzo yale yanapofika kule, nadhani kwamba tutakuwa tunapata wadhamini ama wafadhili kutoka kule.
Naam.
Pili, makosa ya hijai kama ile ya refari kuweza kumaliza mtanange haifai kutokea. Nadhani kwamba kama Afrika tumeweza kujifunza kwa sana kutoka kwa kosa la Janny Sikazwe yule aliyeweza kumaliza mtanange kabla ya wakati, na nadhani kwamba tutakapojifunza hivi, tutakapozidi kukua, nadhani kwamba hawa Waingereza watakuwa wana ama mataifa ya ughaibuni yatakuwa inatazama Afrika kama mahali ambapo wanaweza kuja wakaweka hela zao, wakawekeza hela zao katika michuano yetu.
Naam, vile vile wachezaji waweze kuwa na nidhamu uwanjani na kuhakikisha kwamba wanatumikia mataifa yao vizuri. Manake unaangalia hata huko nchini Uingereza wachezaji wa bara la Afrika wanapata kadi nyekundu sana, na iwapo wachezaji katika mataifa ya kigeni wanaweza kuchukua goti kwa hisani ya mataifa au ile ngozi ya Kiafrika, basi inapaswa wawe na nidhamu. Hamna haja ya kuandikia mate ilhali wino upo. Ligi bado inazidi kuendelea huko Cameroon, tuweze kuangazia tujue itakuwa ni vipi, tuweke macho juu. Kufikia hapo hivyo, mtazamaji, tunatamatisha awamu ya pili, ila usiweze kucheza mbali. Katika awamu ya tatu tutakuwa tunazungumzia mechi za ligi kuu nchini Uingereza. Tayari klabu ya Chelsea iliweza kuadhibiwa na Manchester City katika mechi yao ya pili, mechi ya marudiano, na kuhakikisha kwamba Man City wanaongeza alama katika nafasi yao ya kwanza. Kwa hivyo usicheze mbali, salia ulipo, tarejea na mengi zaidi.